Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Dakika za nyongeza, na nafikiri hiyo ndio mchezo wa mpira, sababu game ya leo kila mtu alikuwa anataka kwenda juu ya ligi, lakini bado tunabaki mbali kwa juu ya magoli, na napongeza pia Mtibwa amecheza mchezo mzuri, ilikuwa mchezo ya tough, but namna kila siku tunasema kila timu, kila mchezo au kila timu inakuwa na wachezaji ambao wanakuwa juu ya wenzi yao kwa in terms of individual, Kiingereza wanasema individual brilliance. Okwi ameweza kutupatia hiyo goli kwa juu ya individual brilliance na tekniki yake. Ndio umeona vizuri sana kuwa na wachezaji ambao wazoefu. Lakini napongeza timu yote nzima kwa kujitahidi kuongeza sana kugombana mpaka mwisho. Nafikiri tu tumeongeza tu katikati pale, ndio unaona tumetoa Shiza, tumeongeza katikati kwa sababu Shiza alikuwa anacheza sana pembeni, alikuwa aingie. Baada ya Ndemla kuingia pia game imebadilika, tumeanza pia kucheza mpira ambao kitu alikuwa tumesema tuingie, kwa sababu Mtibwa alikuwa anacheza mpira wa nguvu na alikuwa anapiga sana mpira mrefu. Tukasema sisi tuanze kucheza mpira wetu. Baada tukarudi kwa mpira wetu, nafikiri tumepata, umeona tumeshambulia sana mpaka tukapata na hiyo set piece. Sidhani kwa sababu unajua kila game inakuja na matokeo yako. Pengine angekuwa sana, pengine leo tungefungwa, na anajua Mungu ndio anajua mambo ya mpira, lakini baada pengine Mungu ameleta atoke, alafu pengine wengine watakuja ambao hawajategemewa kwa mechi hii, waje wafanye mabadiliko. Lakini lazima nimwambia nyinyi, mpira is about the league is the championship is won by individuals sometimes, individual players, because it's a marathon. Ongeza Mtibwa kwa sababu game plan yao wamezuia hizo pasi, lakini tena tukabadilika, tukapata mipango mingine, tukaweza kupata free kick hiyo, tukafunga bao. You know, in Europe you just go in the scan, just there, wanakuambia wiki mbili, wiki tatu. Sasa haiwezekani, lazima aende kwenye scan kule alafu wajue. Lakini kwa muda hata the same with Mbonde. Nafikiri John Bocco mimi simjui sana, namjua kama mchezaji mzuri, lakini sijaishi naye kimuda kwa sababu amechezea Azam muda wake wote, lakini tunaanza kumuelewa. Lakini nafikiri umekuwa unaona mechi zetu, we always play with two holding players, and that is Yasin Muzamiru and Kote, and one of the striker, and that is Okwi. Asante sana wajamii.
1-1 ugenini, na ukizingatia tumecheza na Simba, walikuwa wanaongoza ligi na wana wachezaji ambao kwa muda wote wanaweza kuwapa matokeo timu yao. Sasa sisi tulikuja na plani yetu ambayo kwa tumefanikiwa, tukaanza kupata goli sisi na tukawapa tabu wao jinsi ya kurudisha. Na tulijua Simba wanachezaje na wana watu aina gani, ikabidi tucheze kwa staili ya pale. Ilivyo lazima uanze kucheza vile, kwa sababu mwanzo ukiruhusu kushambuliwa muda mrefu mwanzo unaweza kupata shida jinsi kipindi cha pili kutafuta matokeo. Lakini tunaanza vile, tunaangalia wanaenda spidi gani, dakika 20 za mwanzo tumeenda nao sawa, tukajua spidi yao iko vipi, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tukapata sigoli. Na ndio maana unaona kipindi cha pili tukajaribu kubadilisha tena. Lakini Simba Yanga lazima ucheze nao kwa tahadhari kubwa, ili mashambulizi yanayokuja kwako ya block yasiwe makali sana kwa defense yako kufanya makosa mengi. Nditi kiongozi uwanjani, lazima katika timu na mtu kama yule pale anaongoza. Huwezi kila kitu kama kinatoka kwenye benchi ikafika kule kwa wachezaji, haiwezekani. Kwa hiyo majukumu mengi unaweza kumpa Nditi alafu anayafanyia kazi mle uwanjani, anakuwa kiongozi mkuu mle uwanjani. Na ukiangalia kazi anayoifanya inafanikiwa, inanisaidia mimi. Kwa mtu mwingine anaweza asione, lakini kwa mimi naona Nditi kazi anayoifanya ya kuongea kama ulivyosema inasaidia katika kikosi changu. Goli limefungwa katika muda ambao ulikuwa sio mzuri, muda umeshakwisha na wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari kwamba wameshashinda. Kwa hiyo unapofungwa goli kama lile, kila mtu anaweza, kwa sababu kuna jazba, kila mtu anaweza kuongea kitu fulani. Inawezekana kuna kitu ameongea kwa goalkeeper, ndio maana ukaona kuna mzozo umetokea pale, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua mpira unaenda mwishoni, na ile foul iliyotokea pale uliona kama watu walikuwa wanazozana na mwamuzi na kuzingatia zilishaonyeshwa dakika 3.
Dakika tatu zilikuwa zishaenda karibia kuisha, lakini mwamuzi bado akawa analazimisha kuchezesha ili matokeo yake wakapata goli Simba. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa wachezaji kukorofishana kama hivyo.
Vodacom ni wadhamini kabisa wakubwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo tumeshuhudia mchezo wa leo Simba na Mtibwa Sugar wakitoka ya sare ya bao 1-1, goli la kusawazisha la mwisho kabisa lilofungwa na Emmanuel Okwi. Mimi ni msikilizaji wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Global TV Online. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publisher, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.